Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Naona huko nyumba ya broad-based maneno ni moto, kuna chemuka. Sasa najiuliza, are those signs of msambaratiko? Gladys Wanga anasema that an ODM zone is an ODM zone, not a UDA zone. Kwa hivyo, kwa hiyo mazishi ya MP, mtu yeyote akileta maneno ya yellow fever ama UDA party watakipata from the ODM national chairperson Gladys Wanga mwenyewe. Na sasa kuna kitu Gladys Wanga amesema, nikajiuliza maswali. Amesema ya kwamba ati they did not sign up for assassination of their members.
We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who.
Sasa najiuliza, does Gladys Wanga know something that we don't? Because mtu akikuja akwambie I did not sign up for this, kumaanisha wewe ndo unamletea shida. Mrembo akikuja aniambie ati I did not sign up for all these problems, kumaanisha mimi ndo namletea shida. Sasa Gladys Wanga akisema we did not sign up for assassination of our members, is she implying that the other party in the broad-based government is the one responsible? I'm just thinking out loud.
The Orange Democratic Movement, ODM, has issued a stark ultimatum following the killing of Kasipul MP Ong'ondo Were on Wednesday. ODM now says unless Were's killers are unmasked and brought to justice, the party will dissolve the Memorandum of Understanding, or MOU, that birthed their cooperation with President William Ruto's Kenya Kwanza government, seeing as mysterious deaths was one of the things their two leaders agreed to address when signing the agreement. NTV senior reporter Ibrahim Karanja reports.
ODM leaders led by National Chairperson Gladys Wanga accused shadowy forces of targeting their ranks to destabilize the party and undermine the coalition. The Homa Bay governor's speech at Were's rural home in Kachien made clear of the risks should Were's murder not be resolved. Wanga's ODM party is in a broad-based government arrangement with the ruling Kenya Kwanza coalition following the signing of an MOU. But this very cooperation between Kenya Kwanza and ODM now hangs in the balance.
We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members.
Tunaambia serikali kwa siku chache tunataka kujua nani amekuwa behind motive ya kuua Ong'ondo Were, ni nani amemuua, kwa sababu gani, na huyo mtu hao watu washikwe na watiwe ndani mara moja, kama mnataka amani.
We must give notice that this matter must be resolved because it is at the heart of our cooperation.
They dismissed emerging online accusations against Were's character as deliberate disinformation campaign whose aim is to distract from the real motive, which is silencing ODM's influence. This even as Treasury CS John Mbadi revealed that President William Ruto is very annoyed with Were's murder and has ordered a swift investigation, even as suspicion mounts within ODM that the murder was a political assassination.
The president is very annoyed and he said he has given stern instructions that the culprits must be brought to book. We are sure that those who have done this must be brought to book. But I also want to talk to our people. There is violence that is taking root in Homa Bay County, which we must condemn with all our energy.
Minority Whip in the National Assembly, Millie Odhiambo, and Homa Bay Town Member of Parliament Peter Kaluma allege that the killing was meticulously planned and executed by professionals with possible state protection.
Deepening mistrust and fueling calls for accountability.
Watu wanasema ati oh, mwanasiasa akikufa ndio tunapiga kelele. Sio mwanasiasa, binadamu yoyote akikufa tutapiga kelele.
Leaders in Homa Bay have also used the opportunity to fire warning shots against what they say is an attempt to undermine the party. As well as funeral approaches, the unity of the broad-based government hangs in the balance as it now depends on whether justice is served for the slain legislator.
I want to say that Honorable Sir Charles Ong'ondo Were was loved by his constituents. He was loved by his constituents. As a politician, not everybody can like you. All of us, all of us. But so long as the majority are with you and you are serving your constituency fully, because Were served every part of his constituency without discrimination. And Were was not elected by fluke. No. Were was elected 2017 to 2022. Come 2022, Were had over 42,000 votes. His nearest competitor had 5,000 votes. That is a man you want to tell us was ruling by terror. And I want to say it here. The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. That is the truth of the matter. I also want to say that times that we cannot count, Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of Police. And I want the IG of Police to tell us, when Were reported all these issues, what did he do about it? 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 We will not take it lying down. It will not happen. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Were had his people. The way Were was killed is like a chicken. He was humiliated like a thief. And Were never stole anybody's thing. Were lived in order. His family was orderly. He never stole from anybody. He made his own things, but he was killed like a chicken. I can tell you that IG of police, you're not going to rest. We are not going to rest. No, and we don't want cover-ups. We don't want stories. We don't want cover-ups. We want to know the truth. Number one truth, what did you do about all the reports that Were made? That's number one. Number two, who killed Were and why and for what? That we want to know. And not in a far future, in the near future. And I can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa.
Gladys Wanga on behalf of ODM usikisa mazee anaambia Kenya Kwanza that wanataka majibu wajue ni nini kabisa ilihappenia Ong'ondo Were. Leo mazee wase wa ODM na pia wase walikuwa wanapanga mazishi ya huyu Bazenga Ong'ondo Were walikuwa hivyo pande ya Kasipul, na George Kaluma akibonga alikuwa anasema ati kulingana na ile experience enye anaona imepigwa Kwa ile shughuli ya kuexecute Ong'ondo Were lazima ikiwa ilipigwa na mtu mwenye ako kwa serikali saa hizi ama mtu mwenye ashaikuanga kwa gava. Unanipata? Wanga mazee alikuwa anasema ile time yenye walisign UDA na ODM hakuna mahali hata pamoja penye waliambiana ati kutakwanga na viongozi wa ODM watakwanga wanafanyiwa assassination. Juu kwanza hata kitu yenye Gladys Wanga anashangaa ni Ong'ondo Were hata si mara moja ama mara mbili alikuwa ashasemanga that life yake iko in danger. Alikuwa ashaambia mpaka police IG, huyo ni Douglas Kanja. Hadi bro wa huyu Ong'ondo Were anasema that already DCI alikuwa ashaambiwa na hakuna kitu yenye DCI alifanya. Ni hiyo ndio kitu yenye ina prompt, unanipata, Gladys Wanga kusema that lazima na ni lazima na ni lazima wapate majibu mazee kutoka kwa Kenya Kwanza administration. So ujue hii shughuli ya Ong'ondo Were kugenya mazee, unanipata, ujue ni shughuli yenye imeleta tension hiyo mtaa, na wanasema that wanataka kujua ukweli, wanataka wajue the main reason enye ilifanya Ong'ondo Were akasafiri, because kulingana na Wanga, Ong'ondo Were alikuwa jamaa mmoja mpole. Ong'ondo Were alikuwa jamaa mmoja mwenyewe hata hakuanga anasumbuananga na watu. In fact, kwanza ndio ujue ni ngori huyu Bazenga Ong'ondo Were, kulingana na Gladys Wanga anasema that Ong'ondo Were ni mtu mwenye watu hiyo mtaa yake walikuwanga wanampenda, walikuwanga wana cherish ile style yake ya leadership. Unanipata? Juu sasa ujue Wanga ana dismiss wale watu walikuwa wanasema ati kuna a dark past ya Ong'ondo Were. Anashangaa kama huyu Bazenga ako na a dark past, how comes alikuwanga kwa term yake ya pili? Like aliwinaje election? Kulingana na Wanga, 2022 election ikihappen, huyu Bazenga akarudi term ya pili, watu walimvotia overwhelmingly. So hakuna vile itakuwa mlirudisha mtu overwhelmingly, lakini ni mtu mwenye nyinyi hampendi ama ni mtu mwenye nyinyi mnajaribu kupaint ati ni mtu mbaya. Gladys Wanga anasema that lazima majibu ipatianwe, otherwise katanuka. Anasema that ODM wako tayari kujiprotect au kama chama wako tayari kuprotect baba juu sasa huyo ndio kiongozi wao, na bado pia wako ready kujiprotect au wenyewe kama viongozi wa ODM, na wanasema that wasitishwe na wasitishwe na wasitishwe, lazima wapatiwe majibu. Mbona Ong'ondo Were aliuliwa kama kuku?
Hey guys, I think ODM right now wanataka ku-exit the government. But msijali, tuliza boli, mulikula, mulipewa goodie zenu, kwa hivyo tulieni. 'Cause right now una realize there was a time akina Anyang' Nyong'o, Sifuna walikuwa wanaingia Kasongo sana live na kumlecture, wanampea story sijui oh devolution, oh ni mwiba wa kujitakia, na Kasongo akareply akasema mwache kuniingililia in one way or the other. But baba akasema they have the right, their own right. Now Anyang' Nyong'o pia akaandika barua kwa Ruto akamwambia I'd like you to visit Siaya for development purposes. Na I think in 27 April. But Kasongo I think bado haja reply mpaka sahi. Sasa Anyang' Nyong'o amejam akasema he's not joining the praise and worship of Kenya Kwanza, yani a contravening of constitution government, na akasema country it is heading to the wrong direction. But sasa anashindwa, they want to exit but they're trying to find a way, 'cause hata hii issue ya Matiang'i iliona ilishake, na Matiang'i did this to Kisii. Now wanaogopa akiingia Nyanza and they want to counterattack Matiang'i, na hizo wakam counterattack wakiwa kwa government, they want to be in opposition. Sa unaona mpaka wanasema now if government, the leaders of ODM wanasema if government hatampatia results za MP huyu mwenye alikufa Kasipul, they will exit. Sasa Kasipul na kuexit nini inaingilia wapi?
Watu wa Homa Bay, shida iko wapi? Shida inatokea wapi? Nimeangalia, nimeona leo bwana mtu amekatwa pale mbaya sana kwa Ong'ondo Were place. Wakati kina Gladys Wanga na ODM MPs wali arrive pale. Shida iko wapi? Ni nini inafanyika? Na ni wanasiasa gani ambao wanatumia vijana wetu kwa hii njia? Wajaluo, vijana wetu wa Wajaluo, shida iko wapi? Vijana wa Wajaluo, shida iko wapi? Mbona tunaruhusu wanasiasa wanatutumia hivi vibaya? Na ikiwa ni hawa watu, why can't we just do away with these politicians? Ambapo ina lead mpaka maisha ya mtu inakuwa mbaya hivyo. Nimeona hapo kwa Ong'ondo Were yenye inamaanisha hata siku ya mazishi watu watauliwa wengi sana. So please, I'm begging these politicians wenye wanatoka hapo Luo Nyanza, wenye wanatoka hapo Homa Bay, especially hapo Homa Bay. Shida iko wapi? Kwani lazima mpaka mtu amwage damu ndo msucceed na politics yenu? Why using youths like this? Why using youths like this? Why? Huh? What is going on?
What is going on there? Joluo, ang'o matimowa marach? Ang'o matimowa? Ang'o mitiyo kodwa kama? Ang'o matimowa jokama ma Joluo? Vijende ma Joluo, vijana wa Wajaluo, shida iko wapi? Mbona mnaruhusu wanasiasa wanawatumia vibaya hivyo? Yaani watu wameenda kumourn, mnaenda hapo na panga mnakata watu. What is that? What is that? Nimeona hiyo picha hapa sasa, mtu amekatwa masikio. Ni nini mbaya? Eti watu wasijue Oyugis, sijui wametoka wapi, wameenda wakakata mtu. What is that? What is that jameni? Shida iko wapi? Kama ni siasa ndo inatufanya hivi, basi tuachane na hiyo siasa. Tuachane nayo. Na wanasiasa ambao wanatumia vijana wetu kwa hiyo njia. Wanasiasa ambao wanatumia vijana wetu kwa hiyo njia. Please, mnafaa mjue hata nyinyi pia mko mbali. Because sijui mume sense nini kwa ground, mume sense nini kwa ground ambapo mna threaten maisha ya watu hapo Homa Bay, mnatuma vijana wengine wenye wamekosa kazi, badala mpe hawa watu kazi. Na kijana wewe unatumiwa kwa hiyo njia na uko na familia hata kama hujaoa, kesho utataka uoe. Unataka ufuatwe na damu mbaya namna hiyo? Because kitu yoyote ambao unafanya vibaya umalizi na mazuri, lazima umalize na ubaya. Kama we kijana, kumbuka we unatumiwa vibaya, uende ukate mtu, uende uwe mtu. That is very bad. Mwanasiasa akutumie hivyo. Na hawa wanasiasa wetu wa Wajaluo wenye wako hapo Homa Bay, shida iko wapi? Hebu mtuambie shida iko wapi? We want to know. We want to know. We are not happy. We are not happy. We are not happy at all. We are not happy with you. We are not happy. Kama mnaweza tumia watoto wa wenyewe kwa hiyo njia, we are not happy, man. We are not happy. You have to know that. So wanasiasa wetu wa Luo Nyanza wenye wanatoka Homa Bay, we want to know exactly what is going on there. Na serikali watuambie ni nini inaendelea hapo. Serikali tafadhali chukueni muda yenu mutafute wanasiasa ambao wanatumia vijana kwa njia hiyo. We want to know them and we will deal with them.
Tumezungumzia hapa mambo ya usalama. Wacha niongee kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumepigwa na butwaa sana sisi wana ODM kwa habari ambazo zimempata ndugu yetu wa Kasipul, Mheshimiwa Ong'ondo Were. Nairobi and the entire country has become so unsafe ya kwamba mbunge anaweza kupigwa risasi kwa barabara tu. Ngong Road sio mahali ati kuna kichaka, hapana. Ni mahali peupe, kuna security cameras, kila kitu kiko pale. Inawezekanaje mtu apige mtu risasi pale, arudi apande boda na aende? Hakuna mtu anasemekana amemuona jamii. Na sisi kama wabunge tunajua kwanza tumeharibu uhusiano wetu na wananchi. Wananchi hawatupendi, hiyo ndio kweli. Mheshimiwa Makali, bantu bano bakakube yako sababu si mana. Because of our own manners. Tabia yetu yenyewe imefanya wananchi sasa siku hizi wanatuangalia kama sisi ni maadui. Ukiangalia baada ya kifo cha Mheshimiwa Ong'ondo Were, ukisikiza comments zile watu wanasema, nimeona mwingine akisema huyo mtu hata asishuke hiyo boda, aendelee kuuaua watu. Kuna wabunge kadhaa bado lazima wanataka waanguke. Tumeharibu uhusiano wetu na wananchi, si ndio? Mtu anasimama mbele ya umma anazungumza matope kabisa. Tunaonekana ni kama sisi tunajali maisha yetu peke yake, hatujali maisha ya wananchi wa kawaida. Kule Transmara juzi tumeuawa watu 6 kwa sababu ya mzozo wa ardhi. Mwenye kunyakua ardhi mnamjua. Si mnamjua? Mume sasa badala tu address issue ya kunyakua shamba, naona viongozi wa Rift Valley, kwa sababu wakati huu unajua wanasema ukizoea kulisha mamba watoto wa wengine, wakati watoto wa wengine wataisha, hiyo mamba itakula watoto wao. Sasa namuona Senator Cheruiyot ndiye ameamka. Hati sasa anasema oh, wanasomea IG kama amekaa hapo Inspector General of Police, wanamsomea kwa sababu imefika kwao. Lakini sisi tunasema kama hakuna mtu ambaye ni salama mahali, sisi sote hatuko salama. Haijalishi wewe ni mbunge, wewe ni mwalimu, wewe ni father, we have to have a country where everybody is safe. We have lost our empathy. You listen to a member of parliament anasema people die every day, ni kawaida, we will move on. Those are the people giving the National Assembly and the Senate a bad name and are giving the relationship, making the relationship between the wananchi and the people and the leaders very bad. So mimi nataka niseme pole kwa chama kizima cha ODM, kwa ndugu zetu wa Kasipul kwa kumpoteza mbunge wao. I am telling you this thing can happen to anyone. Anyone. Any one of us. Because we are not safe in this country. And the government must do what it needs to do to make sure that we are all safe. Last Bungoma, kuna a lot of tension saizi, watu wanashangaa hii kiwanda yetu ya Nzoia itauzwa ama itaenda namna gani? Just consult them. Let us consult the public.
So that wakiwa wana make hiyo decision, ikuwe decision ambayo wananchi wanakubaliana nayo. Na Mheshimiwa William Ruto wakati ana campaign hakusema atauza Nzoia, aliahidi kwamba ataleta mashini mpya. Sasa nyinyi muniambie kama mmebadilisha sasa hivi mnataka kuuza, muniambie.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite, bite.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, obeah man a sub them. Informer me say you must them.